Karibu Teachkrest, mimi nahodha wako Bi Kerubo. Tunataka tuangalie mbinu za uandishi, mbinu za uandishi au sanaa za mwandishi. Hivi ni zile mbinu ambazo mwandishi anatumia ubunifu wake kupasha ujumbe aliokusudia. Na kinyume na mbinu za lugha ni kwamba katika mbinu za uandishi huwezi kutambua ujumbe ule moja kwa moja ikiwa hujasoma kazi yote, eti kwamba umesoma sentensi fulani ukajua hiki ni kinaya. Lazima uwe mwanzo umesoma kazi yote, na hivyo ukaweza kujua hiki ni kinaya, hiki ni labda utabiri na kadhalika. Hivyo tunataka tuangalie hayo kwa haraka sana. Haya, tuanzie mbinu ya kwanza ya uandishi ambayo ni kinaya. Kinaya ni kinyume cha matarajiwa, na matarajio yenyewe ni yale ya msomaji au mtazamaji wa kazi fulani. Ikiwa mhusika atakuwa akisema, akitenda au ayofanya vitendo vyake katika mazingira ambayo ni kinyume cha matarajio ya msomaji, basi pale kitakuwa ni kinaya. Kwa mfano, itakuwa ni kinaya ikiwa utampata mtu anacheka katika mazishi, analia katika harusi ambapo tunadhani ya kwamba panafaa kuwa na furaha, labda tu ambaye ataweza kucheka ni kulia ni bi harusi, kwa sababu anakumbuka nyumbani nimeacha da. Na mbinu ya pili ambayo tutaiangalia ni mbinu ya ndoto. Ndoto huweza kutumiwa na mwandishi haswa pale anapotaka kuleta kile kisengere mbele, na unapata kwamba ndoto ni yale mtu anapata akiwa usingizini. Na hivyo utapata kwamba mle kwa ndoto kuna ujumbe unaosheheniwa tena ni mwingi zaidi. Haya, kisha tuna sadfa, coincidence, ni pale ambapo matendo mawili ambayo hayakuwa yanatarajiwa na wahusika yanatendeka kwa pamoja. Inaweza kuwa ni kimavazi, upate labda wote tumevaa mavazi ambayo yanafanana, tuna kauli moja, tuna mawazo yanayofanana na kushabihiana. Huenda pia ikawa labda katika kufika mahali hatukuwa tuna wale wahusika hawakuwa wameambiana, wameshtukiziana. Hivyo ile itakuwa ni mbinu ya sadfa. Aidha, mtunzi huweza kutumia mbinu ya nyimbo katika kazi yake. Tuseme ilikuwa ni katika hadithi au katika tamthilia au hadithi fupi, anaweza kutumia nyimbo kwa ajili gani? Labda kurefusha ploti ya kazi yake. Anaweza kutumia kupasha ujumbe. Anaweza kuitumia pia kwa ajili ya kufanya pawe na utendakazi hivi kwamba wahusika ambao ni hadhira wanaweza pia kuigiza. Pia anaweza kuitumia ili kuonyesha na kusisitiza ujumbe wake. Kumbuka kwa mfano katika Mapambazuko ya Machweo kuna ile hadithi ya Mzimu wa Kibwetere, kuna wimbo unaoimbwa pale, na huu unatusaidia katika kukuza mandhari, ni kwamba tunajua kwamba lazima wimbo ungeimbwa ndipo mtu aweze kuingia kwenye ule mzimu au la. Na hivyo linachangia katika kuleta hali hamasa, the mood ya kazi ile. Kisha tuna dhihaka au kejeli, sarcasm, ambapo usemi wa mtu fulani huwa ni wa kudharau au kejeli mtu kisirisiri. Unamdharau kisirisiri. Kwa mfano unaweza kusema ni mzuri, mfanyakazi wetu ni mwema, lakini unajua kwamba ni mbaya. Hiyo itakuwa ni mbinu ya kejeli Mastihizai au dharau. Ukiangalia kama kazi ya Nguu za Jadi, tunapata kwamba Mzee Sagilu ni mtu ambaye anapenda mbinu ya kejeli, hivyo kwamba pia inachangia katika sifa yake kama mtu mwenye kejeli na bezo. Anamwambia yule kijana ambaye hana hela, yualewa, yufanya nini. Hiyo inakuwa ni dhihaka, bezo ama stihizai. Kisha tuna taharuki, suspense, ambapo msomaji au mtazamaji anaachwa katika fikra, anajiuliza ni nini kinachotendeka baadaye, hivyo kwamba matarajio yake hayajaweza kutimizwa, hivyo kazi ile inaisha na anabaki akijiuliza maswali. Na ni vizuri kuacha watu katika hali ya taharuki ili waweze kufikiria. Unachemsha bongo lao. Pia kuna mdokezo pale ambapo unapata inaitwa ellipsis, kuna maneno yaliyoachwa. Haya, kisha tunapata kwamba kuna nidaa pale ambapo kuna matumizi ya ile alama hisi ili kuonyesha hisia. Pia kuna masimango. Katika mbinu hii mhusika humkumbusha mhusika mwenzake kuhusu jambo alilomtendea zuri alipokuwa katika shida, na anafanya hivi kimakusudi ili aweze kumwaibisha. Labda waanze kuambia mtu, unakumbuka wakati fulani tuliweza kukuchangia labda pesa shuleni? Hmm? Eh? Teachers, I fail to understand a person on a payroll not being able to pay for something while students are able to even fit clothes. That shows a bad image. Hivi mtu anakuonyesha ulipokuwa na msiba tulikusaidia, when so and so did. Yale ni masimango. Mbinu ya hotuba na mara nyingi hujitokeza katika riwaya, na tunajua hotuba ni mazungumzo ya mtu mmoja mbele ya hadhira, na wakati mwingi hutumiwa kwa ajili ya kisiasa, huweza kuwa ni pale kanisani na pia katika harakati za kutafuta haki. Pia kuna mbinu ya barua. Hapa kuna mhusika anayemwandikia mwingine waraka. Na tunaona baadhi ya watu ambao waliweza waandishi kama vile Ken Walibora aliweza kuitumia pale anapotuelezea kuhusu Siku Njema. Unaona kuna matumizi ya barua. Aidha, ukisoma hadithi fupi zingine huwa na barua mle ndani. Hutumiwa kutueleza au kutupasha ujumbe moja kwa moja, labda mtu alikuwa mlevi na kadhalika, naweza kuelezwa kilichotokea barabara. Kwa mfano katika Mapambazuko ya Machweo kuna hadithi ambapo mhusika Tembo anatueleza yaliyotokea. Anaandika barua kwa mkewe akimwomba msamaha, anamwambia walivyokutana na Anji na kadhalika. Mbinu ya utabiri ni pale ambapo kuna matumizi ya ubashiri ili kuelezea yatakayotokea mbeleni. Hii haifanani na kisengere mbele. Kwa nini? Kwa nini? Katika ubashiri huwa ni mhusika anayetabiri jambo litakalotendwa. Ilhali katika kisengere mbele huwa ni mwandishi anatumia maneno yake kutueleza yatakayotokea mbele na tunayaona jinsi ploti ile inavyoendelea kujisuka, tunaona hayo yakiafikiana na maelezo ya mwandishi.
Kisengere mbele pia huitwa kiangaza mbele. Katika diwani ya Mapambazuko ya Machweo tunapata hadithi Fadhila za Punda, ambapo tunaambiwa kwamba Lilia na Luka waliweza kufunga pingu za maisha, na pingu hizi ndizo zilikuja kumletea maafa. Hivyo tunaona kule kuangaza mbele, hicho kinakuwa ni kisengere mbele. Na kinachokaribiana na kisengere mbele ni mbinu rejeshi ambayo pia tutaita kiangaza nyuma, flashback. Na ni tofauti, ilhali kiangaza mbele ni flash forward. Hivyo flashback ni nini? Naam, kiangaza nyuma au kisengere nyuma huweza kujitokeza kwa namna mbili. Mwanzo itakuwa ni maelezo ya mwandishi anaposuka na kufinyanga kazi yake, huenda akawaeleza mambo ambayo yanafaa kuwa mwisho wa ya mbele, na hili litachangia katika muundo, hivyo kwamba muundo wake wa ile kazi yake utakuwa ni muundo picha ama ambao ni changamano, kwa sababu haujawa sahili kwamba ni wa moja kwa moja, ameanza kutoka nyuma akielekea mbele. Katika msuko kio unapata kwamba au kazi ya mtunzi haielezeki kwa urahisi kwa sababu ameanza kutoka nyuma akielekea mbele. Aidha, kisengere nyuma kinaweza kujitokeza pale ambapo mhusika anarejelea mambo ya hapo awali, sio ya wakati ule au muktadha ule ule una waliomo. Hivyo wanarejelea wakati uliopita. Hicho kitakuwa ni kisengere nyuma. Tuna kilinge, na kulingana na kamusi sanifu ya Tuki, tunaona kwamba kilinge ni hali inayomlazimu mhusika kukubali moja ya mapendekezo ambayo kila moja linapingana na msimamo wake. Hali inayomlazimu mhusika kukubali moja ya mapendekezo ambayo kila moja linapingana na msimamo wake. Na pia tuna kijembe. Kijembe ni nini? Kijembe. Kijembe ni maneno ya mafumbo ya kumsema mtu. Labda tunataka kusema watu, tunatumia lugha ya kimafumbo, tuseme labda fulani fulani, labda ni Kerubo, mwalimu Kerubo, naweza sema yule mwalimu wa kunyoa chini, yule wa miwani minne, wa macho manne na kadhalika. Ya hayo yanakuwa ni kijembe. Na kijalizo ambayo ni mbinu ya kujaza kauli ambazo hazikuwa zimekamilika. Pia huitwa koja ama useja. Tuna usemaji kando, kwa kizungu ni aside. Hivyo basi unapata kwamba mhusika katika kazi ya fasihi anaweza kuangalia kando au akawa hamuhusishi mhusika mwingine, hivyo anaweka wahusika wengine faragha. Na ni kwa sababu gani anafanya hivyo? Ili aweze kuwa anawasengenya ama anatofautiana kimawazo na wenzake. Huenda akasema, huyu naye yuanisumbua. Mbinu maarifa mtambuka. Hivi ni kule jargon, unapata kwamba unatumia istilahi na lugha ya taaluma nyingine. Ikiwa ni hospitalini, utakuwa unatueleza kuhusu sirinji, bendeji, kipima joto na kadhalika. Tathmini ambapo ni kule kuchukua matini kutoka kazi nyingine na kuyapachika katika kazi yako. Kwa mfano unaweza kutumia Biblia, vitabu vingine, na hili linasaidia kusisitiza ujumbe au kuunda ploti. Kwa mfano tukisoma katika diwani ya Mapambazuko ya Machweo, katika toba ya Kania, tunamuona mhusika Siri akiweza kuelezea hadithi aliyokuwa ameweza kuisoma kuhusu Maimuna na kadhalika. Sidhani hata kama ni hiyo ilikuwa na muhusika Monica, hivyo anaonyesha kwamba ndio iliyomfanya aweze kutaka kujua zaidi, akawa na ule uraibu wa kusoma Kiswahili na kadhalika. Mbinu ya muhusika ndani ya muhusika, ambapo muhusika humwiga muhusika mwingine anavyofanya. Haswa wanafunzi hupenda kuiga walimu wao wanavyofanya. Hiyo itakuwa ni muhusika ndani ya muhusika. Tuna hadithi ndani ya hadithi, tuna tamthilia ndani ya hadithi. Hivi kwamba unapata katika ususi wa ile kazi ya fasihi kuna vijisehemu vinavyofanana, kuna hadithi ingine ndani ya hadithi kuu, tamthilia ndani ya tamthilia nyingine. Kwa mfano katika Amezidi tunaona kwamba kuna wahusika ambao wametiwa mle ndani. Taswira ambayo ni mbinu ya kutoa picha na huweza kujitokeza katika njia tano. Mwanzo kuna pale ambapo kuna taswira mwonjo, inaeleza namna chakula kimeonjwa. Kuna taswira mnuso, itakuwa inatumia pua. Kuna taswira sikivu, kuhusu masikio ni sauti zipi zinasikika. Taswira muono unatumia macho. Kuna taswira mguso, kule kugusa. Kisha kuna taswira mwendo, unakuwa ni mwendo, labda kuna kukimbia. Kimsingi unatumia the five senses kujua aina ya taswira, na inatokana na maelezo ya mwandishi hivi kwamba unaweza kupata ile picha bongoni mwako. Taswira hisishi ambapo mwandishi au msanii hutueleza kuhusu hisia za mhusika fulani, labda furaha, masikitiko, uchungu na kadhalika. Tuna mkwezo au upeo wa juu, yaani highlight. Unapata kwamba haya ni yale maelezo yanayokuza kilele cha kazi ya fasihi, hivi kwamba unapata ndiyo sehemu kuu ambayo inamvuta yule msomaji kwa sana, wenye itakuwa ni upeo. Mfano watu wengi harusi huwa ndiyo highlight ya siku yao, labda mmekuwa ukipanga, labda kwamba tuseme utawahi enda Amerika kisha uende. Huo utakuwa ni upeo kwa sababu umeweza kukwea na kufika kilele cha matarajio yako au matamanio yako. Na kinyume na upeo wa juu tuna upeo wa chini. Hapa ni pale ambapo matarajio ya wasomaji au watazamaji hayatimiziki. Pale tuseme umekuwa ukitarajia kufanya harusi, kisha mchumba afe au kitu fulani kinatendeka.
Tuseme katika diwani ya Mapambazuko kwa mfano, kuna hadithi kwamba ahadi ni deni. Tunamuona mhusika Fadhumu akimwambia babake kwamba atasoma. Kwa bahati mbaya tunaambiwa kwamba babake anaaga dunia akiwa shuleni. Na kumbuka kwamba wakati wa likizo alikuwa anaenda katika jamaa wa babake, kwa sababu walikuwa wameagana wangeonana mwisho wa mwaka na babake yuafa. Anaenda nyumbani, anasikitika. Kisha baadaye tunaambiwa kwamba mamake pia anaaga. Haya, licha ya kuaga pia tunaambiwa kwamba hakuna mtu aliyemshughulikia, kwamba kwanza alikuwa ni msichana na wakawa hata wale amu wanashughulikia mtoto wa kijana na kumwacha. Hivyo wachumba wanakuja, anawakataa. Kwa sababu gani? Ana jukumu la kuwalea wanuna wake. Lakini mwishowe anamuoa Adan ambaye alikuwa ni yatima akilelewa na mjomba wake. Na tunaona kule kumaliza shule kunakuwa ni upeo, ilhali mpomoko au upeo wa chini ni pale ambapo anapigwa na blues, maisha yake yanaenda kinyume na matarajio. Amefiwa na wazazi, amepata majukumu ambayo hakuwa anayatarajia na kadhalika. Msisitizo bayana, ambapo ujumbe unasisitizwa ili kuonyesha uzito wake. Kimsingi, katika matumizi ya lugha unaangazia mbinu za uandishi na pia mbinu za lugha na uandishi ili kupasha ujumbe wako na kuuremba na kutia nakshi katika kazi yako. Hadi wakati mwingine, kwa heri.